Kesha la asubuhi, Agosti 7 mwaka 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Asante kwa sababu ya upendo wa pekee ambao umetuonesha wana wako na mabinti zako. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Ninakushukuru kwa sababu unatujali. Hata kutupa nafasi ya kuamka asubuhi ya leo ni kuonesha jinsi gani umetupenda. Endelea kudumu kwa pamoja nasi, endelea kutulinda na kutuongoza. Tunapojifunza somo hili tunajikabidhi mikononi mwako. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema ushirika wa moyo na Mungu. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi 27 ya 14. Neno la Mungu linasema, umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam, umgoje Bwana. Nguvu ambayo haijawahi kuonekana hapo awali inashika hatamu katika ulimwengu. Katika maburudisho, katika kutafuta pesa, katika kugombea madaraka, katika mapambano kwa ajili ya maisha, kuna nguvu ya kutisha ambayo hushughulisha sana mwili na akili na roho. Katikati ya mwendo huu wa taharuki, Mungu anazungumza. Anatusihi tuje faraghani, tuzungumze na yeye. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Zaburi ya 46 aya 10. Wengi hata katika nyakati zao za ibada wanashindwa kupokea baraka za ushirika wa kweli na Mungu. Wanakuwa na haraka sana. Kwa hatua za haraka wanasonga mbele katika mazoea ya uwepo wa upendo wa Kristo. Wakikaa labda kwa muda ndani ya eneo takatifu, lakini bila kungoja ushauri. Hawana muda wa kukaa na mwalimu wa mbinguni. Wanarudi katika kazi yao wakiwa na mizigo yao. Hitaji letu sio kukaa kwa muda katika uwepo wake, bali ni kuwa na mawasiliano binafsi na Kristo na kuketi chini katika kujenga uhusiano na yeye. Tunaweza kumletea yeye taabu na mashaka yetu madogo madogo kadhalika na fadhaa zetu kubwa. Chochote kinachotokea kutusumbua na kutuhuzunisha, hebu na tukipeleke kwa Bwana katika maombi. Kwa utulivu, lakini kwa bidii, nafsi inapaswa kumtafuta Mungu. Na kisha furaha na utii vitakuwa mvuto unaotoka kwa yeye aonaye sirini, ambaye sikio lake liko wazi kusikia maombi yanayotoka moyoni. Yeye ambaye kwa imani sahili anafanya mazungumzo ya upendo na Mungu, atajikusanyia miale ya nuru ya Mungu ili kumuimarisha na kumpatia ushindi katika pambano na Shetani. Tukimtanguliza Bwana wakati wote mbele yetu, tukiruhusu mioyo yetu kumtolea shukrani na kumwimbia nyimbo za sifa, tutakuwa na burudiko daima katika maisha yetu ya kidini. Maombi yetu yatachukua muundo wa mazungumzo na Mungu wetu kama vile ambavyo tungeongea na wenzi wetu. Atazungumza siri zake kwetu binafsi. Mara kwa mara tutajawa na hisia tamu ya furaha ya uwepo wa Yesu. Maombi yanafukuzia mbali mashambulizi ya Shetani. Huu ndio mwisho wa mada hii ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amina.